Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amefungua mkutano wa mabalozi wa Tanzania wanaowakilisha kwenye nchi mbalimbali na kuwakumbusha kusimamia swala la ulinzi na usalama ili kuweza kudhibiti vitendo vya ugaidi vinavyofanywa na kushuhudiwa kwenye nchi jirani. Rais Kikwete akizungumza na mabalozi katika mkutano wa nne kujadili jinsi ya kusaidia kuleta maendeleo na kutatua changamoto zinazowakabili ili kuweza kuwakilisha nchi vyema pamoja na kuangalia njia mbadala za kuweza kukuza uchumi wa taifa. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Mabalozi ndio wawakilishi wakuu wa rais kwenye nchi wanazohudumu, huku suala kubwa wanalolifanya ni kukuza mahusiano mazuri na ya kidiplomasia na kuwatetea Watanzania wanaoishi kwenye mataifa hayo. Rais Kikwete kwenye mkutano huu anaonyesha kuguswa kwake na ugaidi unaofanywa kwenye mataifa mbalimbali na amewataka kusimamia kwa umakini na wafanye kazi kwa umakini na kuacha kubweteka.
Mjue tu ya ndani ambayo yana hiyo ramification ambayo ni international upande wenu. Tunao tatizo la ugaidi, na sisi tumeshakuwa wahanga. Kumekuwepo na matukio kiacha ile la 98 la ubalozi wa Marekani, lakini baada hapo kumekuwepo na series ya matukio ya hapa na pale. Yaani haya halikuwa ni mambo tunayasikia tu, tunayasikia yakitokea kwenye nchi nyingine, nchi za mbali, lakini hivi sasa na sisi ni wahanga, nchi jirani ni wahanga.
Rais Kikwete hakuishia hapo, bali akawataka mabalozi kusimamia kidete katika kuinua uchumi na kuondokana na umaskini ili kuokoa taifa na utegemezi kutoka kwa wawekezaji wa nje.
Tegemea mabalozi mtakaa huko kwenye nchi zenu, wale kwenye ukanda wa SADC, walioko kwenye kanda ya Afrika Mashariki, wasema bana, Tanzania kuna hii biashara hii fanyeni. Hapa kuna mahitaji haya. Tunategemea mabalozi ndio mnafanya sounding. Mnafanya sounding na halafu mnaleta habari nyumbani ili tuweze kutake advantage. Ndio kazi yenyewe. Sasa ikiwa tu balozi kazi yako wewe ni kupanda gari la representation, mbwembwe nyingi, umekaa nyuma kule, basi.
Bernard Membe ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, akaelezea nia ya mkutano huo na jinsi utakavyosaidia nchi kufikia malengo ya maendeleo.
Kuna washiriki kutoka sekta za umma na binafsi ambao wanatoa mada mbalimbali. Wengi wa washiriki hawa ni wakuu wa taasisi za serikali, hususan zile zinazohusiana na masuala ya uchumi, biashara, uwekezaji, usalama na utawala bora. Miongoni mwa mada za mkutano huu ni pamoja na mwenendo wa uchumi wa Tanzania na mwelekeo wa baadaye wa utekelezaji wa Dira ya Taifa, mada ambayo ilijadiliwa vizuri sana jana. Ya pili, mikakati ya kufikia Dira ya Taifa na matarajio ya wadau wa balozi zetu.
Balozi John Kijazi akiwakilisha mabalozi wote amesema watatekeleza alichoagiza Rais Kikwete.
Kuwakilisha nchi yetu kwenye nchi mbalimbali duniani kikamilifu katika vituo vyetu. Tunakutakia kila laheri na mafanikio katika maisha yako baada ya kumaliza majukumu ya uongozi wa nchi yetu. Na kwa mara nyingine asante sana Mheshimiwa Rais kwa kujumuika nasi leo, na tunakutakia kila laheri katika maisha yako baada ya kustaafu uongozi.
Mkutano huo wa siku tatu unatarajiwa kufungwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na kisha mabalozi wataelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya kusikiliza hotuba ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Esther Belamalisa, Azam TV, Dar es Salaam.